Na basi tukiendelea na taarifa zetu, familia moja katika eneo la Othaya imekumbwa na majonzi baada ya kupata mwili wa binti yao mwenye umri wa miaka 17 kwenye kisima. Mwili huo ulikuwa na majeraha yanayoashiria kwamba huenda alibakwa kabla ya kuuawa. Nyanyaye binti huyo amesema alimwacha na mjakazi wa nyumbani siku ya Jumapili na kwenda kanisani, na akirejea hakumwona tena. Mwanahabari wetu Saida Swaleh ana taarifa hiyo.
Ann Wanjiku Ngatia hajui aliye vipi ili kugeuza unyama uliomfika. Amempoteza mjukuu wake Felista Murugi mwenye umri wa miaka 17. Siku ya Jumapili, ikiwa ni siku kama ya kawaida, alimwacha nyumbani baada ya kumwaga kuwa alikuwa na rafiki wa kiume wakimtembelea rafiki yao hospitalini, lakini hakurudi nyumbani tena. Kilichofuata ni kupatikana kwa kiatu chake kimoja katika shamba la nyanyake, kiatu kilichokuwa ithibati ya pekee kuwa Felista alikuwa yungali katika shamba, na mwili wake kusemekana kutupwa katika kisima chenye kina cha futi 100.
Rudi hapa nikaenda kwa anti yake yule bedridden. Nikamuuliza kifunguo kwa sababu tukiwacha hapa tunawacha huko kifunguo, tukifuga tunawacha huko. Akaniambia kifunguo haijapelekwa. Nikamuuliza Murugi yako wapi? Akaniambia wakati alitoka hapa hakurudi huko juu. Nikaanza kufikiria nipige simu nimtafute.
Wanakijiji wa Mbari ya Ngaye eneo la Othaya walijikusanya kwa vikundi kujaribu kuchambua mbivu na mbichi ya jinsi msichana Felista Murugi alifariki akiwa amedaiwa kunajisiwa na kisha kutolewa uhai, huku vikaratasi vya msalani vikipatikana vikiwa na damu karibu na kiatu chake.
We cannot speculate, but we have crucial leads that we will follow in our investigations.
Kulingana na polisi, mshukiwa mkuu ni kijana mmoja anayesemekana kumsaidia nyanyake Felista kwa kazi za shambani, aliyeachwa peke yake na Felista nyumbani. Wakazi wakidai kumuona madukani eneo la Gatugi akijaribu kuuza simu ya rununu, simu inayodaiwa kuwa ya Felista iliyozimwa tangu jana.
Kiatu hii nikajua ni ile nilinunua na huyu msichana sioni. Na hapa ninaona maidi hii kuna mvurutano ilikuwako. Hapo hapo tu nikaanza kupiga duru nikiita baba akuje, baba kuja, Murugi amepotea. Wale walitokea sijui ni akina nani. Nikawaambia mnaniambia yeye atakuja na kiatu iko hapa.
Juhudi za kuutoa mwili wenyewe zilichukua muda mrefu kutokana na kina kirefu cha kisima. Felista alikuwa mwanafunzi katika shule ya upili ya Gatugi kidato cha tatu. Polisi wanasema kuwa kijana huyo ambaye ndiyo mshukiwa mkuu bado hajapatikana. Saida Swaleh, KTN Leo.